Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais Trump anza mwaka mpya na msururu wa ujumbe wa Twitter akijitapa kwa kiongozi wa Korea Kaskazini kuhusu ukubwa wa kitufya chake cha kinyuklia. Takriban watu 48 wamefariki dunia kutokana na ajali ya basi la abiria lililotokea huko Peru. Wanasayansi hapa Uingereza watengeneza mfumo unaoweza kutambua magonjwa kwa usahihi zaidi kuliko madaktari wanavyo.
Na katika michezo, Coutinho mgeni wa nani mwaka huu? Japo Barcelona wanamtaka Coutinho kwa udi na uvumba, Liverpool wanasubiri kuona iwapo watapewa ofa mwafaka kumuuza.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Rais Donald Trump amesema ufunguo wake wa nyuklia ni mkubwa zaidi na una uwezo mkubwa zaidi kuliko ule wa kiongozi wa Korea Kaskazini. Maelezo yake hayo kupitia Twitter yake ni ya hivi karibuni kabisa katika malumbano yake binafsi na Kim Jong Un. Yametokea wakati Korea Kusini imesema kuwa Korea Kaskazini imerejesha mawasiliano ya moja kwa moja baina ya serikali za nchi mbili baada ya kuwa kimya kwa karibu miaka miwili. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Asubuhi hii tangazo kutoka kwenye televisheni ya taifa ya Korea Kaskazini imesema itaanzisha mawasiliano ya moja kwa moja na Korea Kusini.
우리는 최고 지도부의 뜻을 받들어
Uongozi umeamua kuwa na mawasiliano ya karibu na Korea Kusini kwa nia njema na uaminifu. Tutajadiliana masuala ya kikazi kuhusika na kupeleka ujumbe wetu katika michezo ya Olimpiki.
Ilikuwa kama baada ya saa 9 hivi saa za Seoul, wakati Korea Kusini ilipotangazwa kuwa imepokea simu kutoka Korea Kaskazini. Haya ni mawasiliano ya kwanza kabisa baina ya nchi hizi mbili katika kipindi cha miaka miwili. Inatarajiwa kuwa jambo hili linaweza kupelekea kufanyika kwa mazungumzo ya hali ya juu kama ilivyopendekezwa na Korea Kusini siku ya Jumanne. Ikiwa yatafanyika, basi pande hizi mbili zinatarajiwa kujadili uwezekano wa Korea Kaskazini kutuma ujumbe wake kushiriki katika mashindano ya Olimpiki ya majira ya baridi yanayotarajiwa kufanyika Korea Kusini mwezi unaokuja. Rais wa Korea Kusini Moon Jae-in amesema michezo ya Pyeongchang huenda ikatoa fursa nzuri ya kutuliza hali ya wasiwasi katika rasi ya Korea ambako uko katika hali ya juu kabisa kwa miongo kadhaa. Katika hotuba yake mwaka mpya, Kim Jong-un ametangaza kuwa yuko tayari kwa mazungumzo na Korea Kusini. Pia alitoa ujumbe wa kijasiri kwa Marekani. Amesema kwamba ana silaha za nyuklia na ufunguo uko juu ya meza yake. Leo hii Rais Donald Trump amejibiza kwa kupitia Twitter yake kwamba hatokei mtu kutoka katika utawala wake usiokuwa na kitu na kuwanyima watu chakula. Tafadhali mjulisheni kwamba mimi pia nina ufunguo wa nyuklia, lakini wangu mimi ni mkubwa zaidi na una uwezo zaidi kuliko wake, na ufunguo wangu unafanya kazi. Kumekuwa na wasiwasi katika wizara ya mambo ya nje ya Marekani kuhusu hatua ya kufanyika mazungumzo baina ya Korea mbili.
We are very skeptical of Kim Jong-un's sincerity in sitting down and having talks.
Uongozi umeamua kuwa na mawasiliano ya karibu na Korea Kusini kwa nia njema na uaminifu.
Our policy hasn't changed.
Tutajadiliana masuala ya kikazi yanayohusika na kupeleka ujumbe wetu katika michezo ya Olympic.
The South Koreans' policy has not changed.
Lakini sasa laini ya mawasiliano ya moja kwa moja ndiyo imeshafunguliwa, hivyo mazungumzo ya kiwango cha juu kabisa yanaweza kufanyika sasa. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri Mkuu wa Ethiopia Haile Mariam Desalegn anasema serikali yake itawaachia wafungwa wote wa kisiasa nchini mwake. Amesema gereza maarufu Maekelawi litafungwa na kugeuzwa kwa jengo la makumbusho. Bwana Desalegn amesema hatua hiyo itasaidia kuimarisha mazungumzo ya kitaifa kufuatia zaidi ya miaka miwili ya vurugu na maandamano ya kuipinga serikali. Maelfu ya waandamanaji wamefungwa na mamia kuuawa.
Mamlaka nchini Iran zimeimarisha juhudi zake kumaliza maandamano ya kuipinga serikali yaliyodumu kwa siku 7 sasa nchini kote. Mkuu wa kikosi cha ulinzi wa mapinduzi nchini humo amesema ametuma askari kukabiliana na kile alichokiita uchochezi mpya na hata kuthubutu kutangaza kuwa ghasia sasa zimefikia mwisho. Lakini mitandao ya kijamii imeendelea kutoa ripoti za maandamano zaidi. Bunge la Israel limepitisha muswada wa kwanza unaowapa urahisi majaji kutoa hukumu ya kifo kwa wanaokutwa na hatia ya makosa kigaidi. Muswada huo umeletwa na wanasiasa wa mrengo wa kulia akiwemo waziri wa ulinzi Avigdor Lieberman. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu aliunga mkono muswada huo kwa kile alichokiita kesi zilizokithiri. Israel haijanyonga wafungwa kwa zaidi ya miaka 50. Basi la abiria limepata ajali nchini Peru na kuua takriban watu 48. Ajali imetokea kwenye eneo la hatari katika barabara ndefu kaskazini mwa mji mkuu Lima. Walioshuhudia wanasema dereva alishindwa kulidhibiti basi hilo baada ya kugonga gari lingine, kisha likatumbukia kwenye jabali lenye urefu karibu mita 100 kwenda chini baharini. Basi hilo lilokuwa na abiria 55 lilipindukia katika pwani ya bahari iliyotelekezwa. Zawadi Machibya anaarifu zaidi.
Basi hili la abiria liliangukia kwenye ufukwe wenye miamba karibu na bahari ya Pacific, magurudumu yake yakiwa juu. Zaidi ya watu 50 walikuwa ndani ya basi hili wakati linapata ajali. Picha nyingi za ajali hii zinafedhehesha sana kuzionyesha. Walioshuhudia wanasema basi liligongana na gari lingine na kisha kubiringika kwenye ukingo wa jabali hili, halafu likatumbukia chini zaidi ya urefu wa mita 100. Ajali imetokea katika kona moja kali na hatari katika barabara ya Pasamoyo, kilomita 50 kufika kituo chake cha mwisho mjini Lima. Eneo lilipoangukia ni gumu kwa waokoaji kufikia. Walionusurika waliokolewa kwa kamba na baadhi kwa helikopta kupelekwa hospitali za karibu.
Nos comunicaron por vía teléfono que en el ómnibus se había precipitado acá en Pasamayo, un accidente.
Walituambia basi limeangukia kwenye ukingo wa jabali hapa Pasamoyo. Ilikuwa ni ajali. Tutakumbuka mpwa wangu ameondoka karibu muda huo huo, alikwenda na rafiki yake wa kiume, walikuwa wamekaa kiti kimoja.
No nos imaginábamos que ella había salido a esa hora en el vehículo.
Barabara ya bahari ya Pacific imeorodheshwa kuwa miongoni mwa barabara za hatari zaidi duniani, na licha ya maporomoko ya hatari, kwa sehemu kubwa haina kingo za kulinda usalama wa magari. Polisi wanasema idadi ya vifo inaweza kuongezeka. Zawadi Machibya, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais Donald Trump amesema kwa njia ya Twitter kwamba ufunguo wake wa nyuklia ni mkubwa zaidi na una uwezo mkubwa zaidi kuliko ule wa kiongozi wa Korea Kaskazini. Wakati huo huo, Korea Kaskazini imesema imefungua mawasiliano moja kwa moja na Korea Kusini. Watu karibu 48 wameuawa katika ajali ya basi la abiria nchini Peru. Ajali imetokea kwenye eneo la hatari katika barabara ndefu kaskazini mwa mji mkuu Lima. Walioshuhudia wanasema dereva alishindwa kulidhibiti basi hilo baada ya kugonga gari jingine. Vikosi vya kudumisha amani vimesambazwa kila mahali. Afrika ina idadi kubwa kabisa katika maeneo ya vita kama vile Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ama Jamhuri ya Afrika ya Kati. Maisha yao ya kila siku yako vipi? Ili kupata sura halisi, BBC ilimtembelea Meja Michel Mwizi Kayanda mwenye umri wa miaka 35. Yeye yuko katika kikosi cha angani na anatoka Zambia. Kwa sasa hivi yuko katika kituo cha Umoja wa Mataifa cha Bangui, Jamhuri ya Afrika ya Kati. Mariam Omar anasimulia.
Sijali kama mimi mwanamke pekee katika kikundi cha wanaume 100. Najiona bado ni mimi, bado ninahakikisha naonekana vizuri.
Michelle Kayanda ni muhifadhi wa amani Jamhuri ya Afrika ya Kati. Yeye ni meja katika jeshi la anga la Zambia. Kwa hivi sasa anaishi katika nyumba hii mjini Bangui.
Hapa ndipo pahala pangu. Ninakaa na rafiki yangu kutoka Kenya. Usiku tunafunga tu pazia na alafu tunalala unono.
Awali Meja Kayanda alikuwa sekta ya mashariki mjini Bria, eneo la vita vikali tu katika Jamhuri ya Afrika ya Kati.
Nilikuwa nikitumia vyoo vile vile wanavyotumia wanaume na pia vyumba vya kuogea. Ni hali inayotarajiwa katika eneo hili.
Kuna wafanyakazi 15,114 waliotawanyika katika Jamhuri ya Afrika ya Kati, lakini wafanyakazi 723 tu ni wanawake. Hiyo ni chini ya 5% ya jeshi lote. Kwa hiyo wanajeshi wanahisi vipi kuhusu wanajeshi wanawake wa kuhifadhi amani?
Wakati mwingine wanapomwona mwanamke wanalainika kidogo, halafu wakati mwingine wanabadilika wanapomwona mwanamke, wanahisi mwanamke huyu anafanya nini hapa? Ni kama vile unawachagiza zaidi.
Kufanya kazi katika mazingira yenye wanaume wengi pia kunasababisha mambo kuhusu uwepo wa tabia nzuri au tabia mbaya kwa mwanamke.
Kama ni mkubwa wako wa kazi au mdogo wako wa kazi, kama utaweka mipaka, lazima wajue hivyo. Wanawajibika kutenganisha kazi na tabia ya kikazi.
Michelle ni msimamizi wa kijeshi na ni macho na masikio ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa, lakini anakumbuka sana maisha ya nyumbani pamoja na familia yake.
Kila siku lazima nizungumze na mama yangu na wauliza hali zao. Hili linanifanya kuendelea na maisha.
Na Michelle amekuja na kitu maalum kutoka nyumbani cha kumliwaza.
Kwa lugha yangu tunaita kapenta, yani dagaa. Tunazipenda sana hizi, ni chakula kitamu. Ilibidi nije nao ili nisiweze kukumbuka sana nyumbani.
Mambo hayo. Wanasayansi mjini Oxford hapa Uingereza wametengeneza mfumo unaoweza kutambua magonjwa kwa usahihi zaidi, yani artificial intelligence, kuliko madaktari wanavyoweza. Mfumo huo unatumia akili za kompyuta kuchambua michanganuo na yani scan, na katika majaribio yaliyofanywa kliniki, mfumo huo uliwazidi ujanja wataalam bingwa wa saratani ya mapafu na wa magonjwa ya moyo. Mfumo huo unaweza kuokoa mabilioni ya fedha za shirika la afya la Uingereza kwa kuyatambua magonjwa mapema. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Michanganuo scans ni miujiza ya kisasa ya utabibu, lakini michanganuo hiyo bado inahitaji daktari kutambua ugonjwa mpaka hivi sasa. Wanasayansi wametengeneza mfumo wa akili za kompyuta unaofanya kazi vizuri zaidi kuliko baadhi ya madaktari. Mamlaka ya afya ya serikali inasema mifumo ya akili za kompyuta imepangwa kuleta mapinduzi ya dawa.
20 years from now, healthcare will
Miaka 20 kuanzia sasa, huduma ya afya itazifanya akili za kompyuta kutiwa katika viwango vyote mbalimbali, na huduma nyingi zaidi za mfumo wa afya zitawezeshwa na mifumo bora inayosaidia kuwatambua watu walio hatarini, inayotambua ugonjwa mapema zaidi, inayotambua ugonjwa kwa usahihi zaidi na kutambua nani atakayefaidika na kwa mbinu zipi. Inabadilisha njia yote ya jinsi mfumo huo unavyofanya kazi.
Huyu ni Ultromics, daktari wa moyo wa kwanza katika mtandao wa internet duniani. Ameundwa kwenye hospitali ya John Radcliffe, Oxford nchini Uingereza. Ni mfumo unaotumia akili za kompyuta zinazoweza kuchambua michanganuo ya moyo, heart scans. Hapa mashine hii Ultromics imeyatambua maeneo ya ugonjwa wa moyo yaliyoonyeshwa kwa rangi nyekundu. Halafu mashine hii inatoa pendekezo positive, hakika, ambapo inaamini kuwa kuna hatari ya mgonjwa kuathiriwa na shambulio la moyo.
So processing that image all happens in the background, which is very
Madaktari wanakosea kutambua ugonjwa wa mtu mmoja kati ya wagonjwa watano. Mfumo wa akili za kompyuta unafanya kazi bora zaidi.
The software tells us the risk of it being cancerous, so we can just click on it, and it tells us the risk is 14%.
Mfumo huu unachunguza dalili za mapema za saratani ya mapafu. Unaweza kuyatoa magonjwa yasiyo na madhara mapema kabisa kuliko jinsi madaktari wanavyoweza. Unaweza kuliokolea fedha shirika la afya la taifa la Uingereza na kuwaondolea wagonjwa wasiwasi mkubwa.
What we have developed is software that will help us decide whether the patient has a nodule that we need to follow up, or is likely to be cancer, or is one we don't need to follow up, and then we can discharge the patient.
Tulichotengeneza ni kifaa cha kompyuta kinachohifadhi data na maelekezo yatakayoweza kutusaidia kuamua kama mgonjwa ana kichembechembe kidogo tunachoweza kufuatilia baadaye, au kichembechembe hicho kinaweza kuwa ni kansa, au ni kichembechembe hatuna haja ya kukifuatilia, halafu tunaweza kumwachilia mgonjwa.
Uingereza inaongoza duniani katika utengenezaji wa akili za kompyuta, na mfumo unaoendelezwa kwa sasa utapatikana bure katika mahospitali ya shirika la afya la Uingereza wakati wa kiangazi. Chama Omari Matata, BBC.
Na baadaye katika michezo ni kwa nini mchezaji wa West Brom kashambuliana na mashabiki wa West Ham.
Uchunguzi waonyesha kuwa shabiki wa West Ham alimkejeli Jake Livermore kuhusu kifo cha mwanawe. Dai Yusuf atakuwa hapa na taarifa hii na nyingine katika michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja kwake Dai Yusuf na taarifa za michezo. Karibu Dai.
Asante sana Zuhra. Naam, katika michezo leo tuanze na West Brom ambao wanasema kwamba Jake Livermore, huyu unapomwona hapa, alikuwa na sababu ya kumshambulia kwa maneno shabiki wa West Ham kufuatia matamshi ya kumuudhi aliyomrushia. Inaaminiwa kwamba mchezaji huyu wa kiungo cha kati alighadhabishwa na shabiki kwa kumkejeli juu ya kifo cha mwanaye mchanga. Hii ilitokea katika kipindi cha pili alipoondolewa uwanjani katika mechi ambayo wao walishindwa 2-1 dhidi ya West Ham. Livermore na mkewe walimpoteza mwanao Jake Jr mwaka wa 2014. West Brom ameahidi kutoa usaidizi wa hali yote kwa mchezaji huyo anachezea pia timu ya taifa ya England, na pia wamewasilisha malalamiko yao rasmi kwa shirikisho la soka la England. Bado shirikisho hilo linaendelea na uchunguzi juu ya tukio hilo. Liverpool bado hawajapata ofa mpya ya Barcelona kumnunua Philippe Coutinho, lakini duru kutoka Hispania zinasema kwamba bado klabu hiyo ina hamu sana ya kumsaini mchezaji huyo. Tamaa ya Barca ya kumnunua mchezaji huyo wa kiungo cha kati wa miaka 25 imechochewa zaidi na kufunguliwa kwa dirisha jipya la usajili mwezi huu, na pia mchezaji mwenyewe kuonesha nia ya kuhamia Barcelona. Sasa Liverpool wanajiandaa watajibu vipi ofa itakayokuja wakati wote mwezi huu. Walikuwa wamekataa ofa tatu za mwanzo na kumng'ang'ania mchezaji huyo kutoka Brazil kabla ya msimu huu kuanza. Itabidi Barca waongeze zaidi juu ya ile ofa ya pauni milioni 118 ambao walikuwa wametoa awali, tena bila masharti ya vifungu vya kando. Na ilikuwa habari njema kwa mchezaji wa kimataifa wa Kenya Victor Wanyama aliporejea uwanjani kwa ufanisi sana siku ya Jumanne, yani hapo jana, baada ya kukaa nje kwa miezi mitano kutokana na jeraha baya la goti. Wanyama aliweza kurejea kwa kishindo katika nusu ya pili ya mechi yao dhidi ya Swansea waliowalaza 2-0. Viongozi Manchester City hawakusita kuendeleza sifa zao za mechi 18 bila kushindwa katika ligi kuu ya England kwa kuilaza kwa urahisi tena Watford 3-1. Ni siku mbili tu walicheza baada ya kubanwa sare ya 0-0 walipozuru Crystal Palace. City walifunga bao la kwanza katika chini ya dakika moja tu, haswa sekunde 38 kabla katika kuanza mechi kwa kipaji cha Sterling. Leo usiku Arsenal wanasubiri matokeo ya uchunguzi wa kiafya uliochelewa na mshambuliaji wao Mesut Ozil aliyekosa mechi yao waliotoka sare 1-1 na West Brom, huku vigogo Olivier Giroud na Aaron Ramsey wakikaa nje kutokana na majeraha. Chelsea wanajipiga kifua kwa sasa kwa kuwa hawana majeruhi katika timu wakati huu. Hazard na Fabregas wanatarajiwa kuingia orodha ya kufungua mechi, na beki wao David Luiz anasemekana kwamba amepona jeraha la goti alilopata hapo awali. Takomea hapo kwa michezo. Kumbuka matokeo ya mechi ya leo Chelsea na Arsenal bila shaka utaweza kupata katika mtandao wetu bbcswahili.com. Turudi kwako Zuhra.
Asante sana Dai Yusuf. Swali tu, Man City si tayari wameshashinda, kuna haja tena kuendelea au? Lakini washashinda.
Mambo moto.
Hapa zinaitwa trainers, sneakers ama kicks katika sehemu nyingine kama Marekani. Afrika Kusini, mashabiki wa viatu hivi vya spoti hukutana kuuza, kununua na hata kubadilishana. BBC ilitembelea sehemu hiyo iliyokuwa na shughuli kubwa ya kuuza, kununua na kubadilishana viatu mjini Johannesburg na kuangalia nini hasa huwavutia vijana hawa. Aisha Yahya ametuandalia taarifa hii inayoanza na kijana ambaye anaeleza kwa nini biashara hii imeshamiri.
Kile ambacho watu wengi wanakiona kinavutia kuhusu viatu hivi vya sport maarufu kama sneakers ama trainers kwa ujumla, nadhani wanavihusisha na wasanii tofauti tofauti, ikiwa labda ni ushirikiano ambao unahusisha majina kama vile Rihanna, Kanye West na wengine wengi, na nafikiri hii ni njia mojawapo kwa vijana kujieleza na kujitambulisha.
Kubadilishana viatu aina hii ni biashara kubwa sana Afrika Kusini. Viatu hivi vinagharimu kutoka dola 300 hadi 2000 za Kimarekani.
Mimi nipo hapa kuangalia nguo nzuri zitakazoambatana na mitindo ya kisasa ya mitaani ninayoipenda. Kwa hiyo ndo nimekuja hapa kujiridhisha.
Mimi nimekuja hapa ndugu, kwa sababu ya utamaduni wa kisasa, utamaduni wa sneakers, ikiwa ni pamoja na kila kitu.
Unaweza kuona kuna mabadiliko mengi katika mtindo, ikiwa ni pamoja na maandishi makubwa ya Air kama unavyoona. Kwa sasa hivi, hivi viatu ndio viko juu sana. Ukiwa unataka kitu cha kusisimua ama cha aina yake, tunacho. Leo tuna kila kitu.
Shughuli hii ambayo pia huambatanisha muziki mubashara imesaidia wafanyabiashara vijana kuanzisha biashara zao zinazowaletea kipato nafuu.
Hapa sisi husafisha kila aina ya viatu hivi, pia tunauza bidhaa za kuvisafisha. Nimemaliza masomo miezi michache iliyopita mwaka jana, na nikaamua kuanzisha kampuni kwa kuwa niliona hakuna ajira Afrika Kusini. Kama kijana nilihitaji kuwa mtu ambaye anaanzisha biashara na kutoa nafasi za kazi kwa vijana wenzangu.
Ni vijana Afrika Kusini, mashabiki sugu wa viatu aina sneakers ama trainers, nyumbani wengine tunaita rubber. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na tumekuulizeni nyumbani mnaweza tukabadilishana vitu gani labda maeneo ambayo mpo. Abdulaziz Khalfani Sudi anasema biashara kubadilisha vitu ilikuwepo barani Afrika toka enzi za mkoloni na mpaka sasa hapa Kigoma. Vitu kama mashuka na vitenge na wao kutoa mazao ili kujenga biashara hiyo inahitaji mawasiliano ya hali ya juu na uaminifu. Mr. Jilijili wa Jilijili anasema kitu kinachoweza kubadilishwa ni suruali aina ya jeans, maana ni maarufu sana nchini. Na Rajab Muhammad anawashauri akina dada waanzishe biashara ya kubadilishana mawigi, ila kabla hawajaanzisha inabidi wapate ushauri kwa washauri wao. Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na Facebook utaweza kutuma maoni yako na vile vile kuna taarifa mbalimbali ikiwa pia ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na Twitter unaweza kunitumia mimi ujumbe ama Twitter ya BBC yangu mie @VenusNyota. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Rais Donald Trump amesema kwa njia ya Twitter kwamba ufunguo wake wa nyuklia ni mkubwa zaidi na una uwezo mkubwa zaidi kuliko ule wa kiongozi wa Korea Kaskazini. Wakati huo huo, Korea Kaskazini imesema imefungua mawasiliano moja kwa moja na Korea Kusini. Watu karibu 48 wameuawa katika ajali ya basi la abiria nchini Peru. Ajali imetokea kwenye eneo la hatari katika barabara ndefu kaskazini mwa mji mkuu Lima. Walioshuhudia wanasema dereva alishindwa kulidhibiti basi hilo baada ya kugonga gari jingine. Na hatimaye, hebu fikiria umekaa zako kwenye ndege ina mpango wa kupaa na mmoja abiria kaamua kajichokea nafsi yake. Huyo anaamua ati anatoka. Huyu anadhaniwa kuwa na umri wa miaka 57 mwenye uraia wa Poland. Uvumilivu kamshinda wakati akisubiri kushuka ati kwenda Hispania. Akawashtusha abiria wenzake, anaona mbona huyu anatoka na ndio wanataka kupaa. Akabaki ananing'inia kwenye ubao wa ndege hiyo na kibegi chake ati ndege hiyo ilipokuwa uwanja wa ndege wa Malaga. Mwishowe tena akatii na kukubali kurejea ndani, akashikiliwa na polisi, akatolewa.
Naam, basi itabidi tukomee hapa matangazo yetu ya leo, tukuache na maajabu hayo. Naitwa Dayo Yusuf, kwa heri.
Mimi ni Zuhra Yunus, mlale unono.
Tukuondoka uwanjani.